Na mtazamaji, tunaendelea na Asubuhi Njema na sasa ni sehemu ya pili ambapo tunaangalia leo uzito wa juu katika magazeti moja kwa moja, tukianza na gazeti Majira ukurasa wa kwanza. Hapa kuna habari ambayo inasema kwamba mlipuko Arusha, Nape Mbowe wa Kabana Ko, CCM yaituhumu Chadema kulipua bomu, Mbowe awagusa polisi, miili yote kuagwa leo, donge nono la tangazwa, majeruhi wasafirishwa, mbunge ataka CCM Chadema vifutiwe usajili, mwanafunzi CBE Coltin wizi wa gari. Habari nyingine, Kafulila ailipua serikali ni kuhusu huruma za kodi kampuni za simu. Moja kwa moja sasa naelekea katika upande wa gazeti Zanzibar Leo. Hapa ukurasa wa kwanza, shambulizi Arusha, serikali yatangaza donge la milioni 100, mashoga wavamia Morogoro. Na moja kwa moja naelekea katika upande wa gazeti Uhuru ukurasa wa kwanza, mlipuko Arusha, mapya zaidi yaibuka, Chadema yahusishwa ya kacha bunge, CCM yaibana serikali, Mbatia atoa onyo, majeruhi afariki, dau la milioni 100 la tangazwa, CCM wembe ni ule ule, yazoa kata 16 uchaguzi wa madiwani. Na moja kwa moja sasa ni gazeti Jamhuri ukurasa wa kwanza. Hapa kuna habari inasema rasimu ya katiba mpya mwaka 2013 kimewaka. Serikali ya muungano kuwa na wizara 4, makao makuu ya Tanzania kuhamia Dar, Tanganyika ni Dodoma, Zanzibar heka heka, majangili watumia AK47 hifadhini. Na sasa ni gazeti Habari Leo kurasa wa kwanza, mtuhumiwa bomu Arusha atoroshwa, serikali yabainisha polisi kuzuiwa kwa mawe kumkamata, yashangaa siku hizi askari kukatazwa kutimiza wajibu, yasema adui wa sasa ni mbaya kuliko alivyokuwa amini, kodi ya petroli mishahara zatakiwa kushushwa. Na asante. Sasa naelekea katika ukurasa wa kwanza gazeti hili Tanzania Daima, polisi imeua Arusha, Mbowe ataja askari waliohusika, asema wanao ushahidi wa tukio. Lukuvi awalinda, awatwisha lawama wanasiasa, watoa siri kulamba milioni 100. Mkosa mali awataka mawaziri Nchimbi nahodha wajiuzulu. Dr. Hosea ajipalia makaa. Na sasa ni gazeti Jambo Leo ukurasa wa kwanza, nina picha za aliyelipua bomu. Hii ni kauli ya Mbowe. Serikali kutoa bingo ya milioni 100 kwa atakayempata mhusika. Watoto waliojeruhiwa hali mbaya wakimbizwa nchini Kenya. Koltini kwa rushwa ya ngono. Na kuna habari inasema mawakili waonywa. Na sasa ni upande wa gazeti Mtanzania ukurasa wa kwanza, FFU alirusha bomu. Hii ni kauli ya Mbowe, adai askari alivaa sare za polisi alilindwa, asema wana ushahidi wa mikanda ya video. Marekani yatoa tamko zito. Na sasa ni gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii ukurasa wa kwanza gazeti Nipashe, Lukuvi amchefua Mbowe, ashangazwa na kauli aliyotoa bungeni. Mtupa bomu adaiwa kubebwa na polisi. Upinzani watoa bajeti ya trilioni 20. Na sasa naelekea katika upande wa gazeti Daily News ukurasa wa kwanza, polisi walizuiwa kwenye mlipuko wa bomu Arusha. Habari nyingine, Uingereza kusaidia nchi zinazoendelea. Kamati ya bunge yaomba kupunguza kiwango cha chini cha kutoza kodi ya mapato ya mshahara kwa wafanyakazi. Naelekea sasa katika upande wa gazeti The Guardian ukurasa wake wa kwanza. Hapa kuna habari ambayo inasema kwamba serikali ziara ya Obama ipo kwenye ratiba, bajeti inaingiza serikali katika matatizo makubwa. Hii ni kauli ya Chenge. Nageukia nyuma sasa katika magazeti haya kukusomea habari za michezo, nikianza na The Guardian ukurasa wa mwisho kabisa hapa. Poulsen asema mchezo ulikosa usawa, mwamuzi aliwabeba Ivory Coast. Na kuna habari nyingine hapa nasema mchezaji mlemavu apata baiskeli. Na sasa ninaelekea katika upande wa gazeti Daily News ukurasa wa mwisho kabisa hapa kuna habari ambayo inasema Tanzania kuwa na kituo cha soka ni baada ya serikali kufikia makubaliano ya kujenga kituo hicho na klabu ya Sunderland ya Uingereza na kampuni ya kufua umeme ya Symbion. Na habari nyingine nasema Yaya mwamuzi wameimaliza Stars, asema Kim Poulsen. Rashidi Ang'ara Arusha. Short ashinda katika mashindano ya chess Tanzania. Zuku yasaidia kiwanda cha filamu Tanzania. Na sasa naelekea katika upande wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii kurasa wa mwisho hapa kuna habari ambayo inasema Stars Ivory Coast zaingiza milioni 500 fedha za Okwi sasa Septemba. Kagame yaanza leo bila Simba Yanga. Gazeti Mtanzania ukurasa wa mwisho kuna habari inasema mabeki waliamua matokeo ya Stars. Kim Poulsen nitawafuta machozi wa Tanzania CHAN. Na sasa ni upande wa gazeti Jambo Leo ukurasa wa mwisho hapa Stars Ivory Coast zaingiza milioni 500. Kiemba atoa la rohoni. Kibaden afunga usajili Simba. Na sasa naelekea katika upande wa gazeti Tanzania Daima, ukurasa huu wa mwisho, Taifa Stars Ivory Coast waingiza milioni 502. Wachezaji wa Taifa Stars ya CHAN kambini Julai 4. Kiwango cha Stars cha wafariji wengi. Na sasa ni upande wa gazeti Habari Leo, ukurasa wa mwisho hapa kuna habari ambayo inasema ya kwamba Sunderland kuinua soka la Tanzania. Sijakurupuka Kagame, hii ni kauli ya Makala. Safi, tujipange AFCON, serikali yasema. Stars kambini tena Julai 4, mechi ya vuna milioni 500. Naelekea katika upande wa gazeti Jamhuri, ukurasa wa mwisho, soka la Tanzania bado, hii ni kauli ya Mwaisabula. Na sasa upande wa gazeti Uhuru, Kimu asema mwamuzi ametunyonga, asema aliibeba Ivory Coast, apinga penalty ya Yaya Toure. Italia Hispania zang'ara, Stars Ivory Coast zavuna milioni 500. Upande wa gazeti Zanzibar Leo ukurasa wa mwisho hapa kuna habari inasema pazia Kagame Cup kufunguliwa leo, CECAFA yakataa kigeugeu cha El Nasri Juba. Habari nyingine, Taifa Stars Ivory Coast zavuna 500 milioni, Kusini under 15 ya Ibana Mbavu Taso FC. Bakhresa aitabiria Tanzania kucheza AFCON CHAN. Na upande wa gazeti Majira sasa ukurasa wa mwisho kuna habari inasema kocha Stars avunja ukimya, awaponda waamuzi wa Afrika. Mechi yaingiza milioni 500. Vilio vya tawala, mazishi ya Langa. Na sasa naelekea katika gazeti linaloandika habari za michezo, gazeti Bingwa ukurasa wa kwanza, Simba yaachwa kwenye mataa. Na habari nyingine hapa, Wakot auaga ukapera, mapya yaibuka Yanga, Lewij awakomalia Msimbazi. Nageukia nyuma sasa gazeti hili Bingwa, kuna habari kubwa imeandikwa Mkwara, Rio asema ubingwa ligi unabaki Man United kwa Moyes. Na habari nyingine asema Bale lilia kutua Bernabeu, hii ni kauli ya Zidane. Xavi asema nafagilia bao la Neymar. Mtazamaji, kufikia hapo ndo mwisho wa kipindi hiki cha Asubuhi Njema. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kuandaa kipindi hiki, wakiwepo mafundi hapa Isa Didi pamoja na Sirili Sinus, mimi ni Boniface Magupa. Asubuhi njema.